Bana, kwa mara ya kwanza kabisa Afrika Mashariki inaenda kushuhudia collabo baina ya magwiji wawili wa muziki kutoka Tanzania na Kenya. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Bien. Hii itakuwa ni collabo yao ya kwanza kabisa toka hao wote wameanza career yao ya muziki. Yaani hatujawahi kushuhudia collabo ya Diamond na Sauti Sol wakati ule na collabo ya Diamond pamoja na Bien, to be very specific. Bien ni moja kati ya wasanii ambao wanakimbiza game la muziki hapa Afrika Mashariki na moja kati ya wasanii ambao pia sasa hivi ana hits na collabo nyingi sana toka kuvunjika kwa kundi la Sauti Sol. Bien ndio msanii pekee ambaye amezidi kudhihirisha umahiri wake kwenye game na vitu ambavyo anavifanya pia. Na upande wa pili, of course, sio tunajua kabisa kwamba Diamond tayari ni icon wa muziki wa Bongo Flava na East Africa na Africa pia. Ana ukubwa wa aina yake bana. Sasa masaa machache ama dakika chache zilizopita bana, Diamond Platnumz kupitia Instagram ya kwake kwenye post ambayo alikuwa amecollaborate na Bien, wameweka picha hii hapa ambayo unaiona, Alafu kama amesindikiza na caption ambayo ilisomeka kwamba Simba and Bien Midnight. Sasa ina maana kwamba masaa machache toka muda huu hapa saa 6 ya usiku bwana ya kuamkia Jumatatu, kunaenda kuwepo na collabo, yani kuna ngoma ambayo tayari anaifanya sasa ni release time mzee, na mashabiki wengi wametokea kufurahishwa sana na hiki, na imekuja kama surprise by the way. Hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea kwamba Bien na Diamond wanaweza akakutana alafu akafanya kitu. Of course nimeshuhudia Bien akifanya collab na wasanii wakubwa wa Tanzania kama vile Alikiba, Harmonize na nini na nini, na wasanii kipindi hiko walikuwa bado ni Sauti Sol, lakini hakuwa Bien kama yeye. Lakini Bien bana kuja kama solo artist kumemfungulia milango ya vitu vingi sana. Juzi kati amekopa na tour kule Marekani, na Diamond pia ni moja kati ya wasanii ambao pia ana tour ya Marekani very soon. Sasa kila mmoja anategemea kukutana na collabo hii hapa, na hatujui jina la ngoma, hatujui kama inakuja na video kabisa, hatujui kama ni ngoma ya mapenzi, hatujui kama ni style gani ya muziki, lakini kifupi ni mashabiki wengi wamekaa mkao wa kula. Mimi nimeona acha nikusanue basi na wewe pia ukae mkao wa kula. Kama ni shabiki wa Bien, shabiki wa Diamond, basi masaa machache kutoka muda huu hapa bana utakuwa unakutana na collab ya hao wawili. Unategemea nini humo ndani? Kaa stand by, we don't know, utakutana nayo mida ile ile.